Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. Ma zala wa ma bariha aqussu alaykum an qisasi ashabi rasulillah wa laqad haddathtukum fima madha an sayyidina sahabi aljalil Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Bado tunasimliana na kuelezana habari za Saidu ibn Amir al-Jumahi. Nimekuelezeni katika kipindi kilichopita kwamba Umar ibn al-Khattabi amepelekewa malalamiko na watu wa Himsa. Malalamiko haya wakimlaumu kiongozi wao wa Himsa kwamba kiongozi ambaye kama vile anapotezea baadhi ya majukumu yake kwa jamii yake. Hivyo Umar ibn al-Khattab akawaambia, sitaweza mimi kuhukumu hili suala mpaka nitakapokutana na Said ibn Amir al-Jumahi na nikakutana na nyinyi wanajamii wa ardhi ya Himsa. Kwa hiyo nakuombeni kwa pamoja, siku fulani nitakayokuja zangu katika ardhi ya Himsa ndiko tukutane ili tuweze kulipambanua na kulitafutia bayana ya hili ambalo munalizungumza. Ndio maana Qur'ani inatuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Isiwe tu wewe unahukumu jambo baada ya kuletewa habari kutoka kwa watu fulani fulani ambazo pengine habari za ufasiki tu, hawana uhakika nazo, akaja kutaka kumtia ufisadi mtu fulani, ukapokea tu vile vile. Kwanza atafuta bayana ya lile uliloambiwa, na ndio maana Umar alilitumia hilo kutafuta bayana ya lile ambalo kaambiwa na wanajamii wa ardhi ya Himsa. Ulipofika muda wa kukutana, alikwenda Umar ibn al-Khattab katika ardhi ya Himsa, akawakusanya wanajamii na akamwita Said ibn Amir al-Jumahi. Umar akauliza wanajamii yake, madha tashkuna minhu, sasa niambieni watu wa ardhi ya Himsa, munamshtakia nini Said ibn Amir? Yuko mbele yenu hapa. Wakasema, innahu la yakhruju ilaina fi sabaha hatta yataala an-nahar, huyu bwana huyu ana kawaida asubuhi hatoki mpaka mchana unaingia. Umar akamuuliza Said, madha taqulu fi hadha ya Said? Haya, niambie Said, watu wanakushtaki hawa, unasema nini kuhusu hili? Said ibn Amir akamwambia Umar ibn Khattab, ya Umar, ewe Umar ibn Khattab, wallahi inna li, anasema ma laysa li khadim, sikuwa mimi nina mtumwa nyumbani kwangu, hakuna mtumwa yeyote anayenisaidia katika kazi zangu. Mimi naamka asubuhi, kisha baada hapo ninakanda mkate, baada hapo hamartuhu, kisha ninautia hamira mkate wangu ule unaumuka, kisha ninaupika. Baada an tabakhahu, baada ya kuupika mkate wangu ule na usubiri uive vizuri na watu wangu wanapata kula. Nikisha kumaliza mimi kula na watu wangu wakisha kumaliza kula, mimi ndo nina nafasi ya kutoka kwa jamii yangu nikaweza kusikiliza matatizo yao. Hiyo ndo sababu ya kunifanya mimi nisitoke asubuhi, kwa sababu ya kazi ninazokuwa nazo ndani na kuwa sipati kutoka asubuhi mpaka mchana. Umar akasema sawa, nikubali. Akawauliza tena, madha tashkuna minhu aidan, haya leteni mashtaka yenu mengine kumhusu yeye. Wakasema innahu la yakhruju ilaina yawman fil usbu', kuna siku moja hiyo, si asubuhi tu hatoki, bali siku nzima hatoki, siku nzima, si asubuhi, si mchana, si usiku, hiyo siku ndo hatoki, hatoki kabisa. Umar akamuuliza, madha taqulu fi hadha ya Said, haya lete maneno yako Said, unasemaje kuhusu hili? Wanasema hutoki siku nzima katika wiki wewe, kuna siku moja hutoki. Said akasema kumwambia Umar, wallahi ma kuntu ana uhibbu an u'lina dhalik, haya masala ninayoulizwa hapa sikuwa napenda niyaeleze kwa yeyote, lakini la budda minhu, sina budi kuyaeleza, lazima niyaeleze kwenye jamii watu wapate kutambua kwa nini napatana na hizi nyudhuru. Akasema Said ibn Amir al-Jumahi kumwambia Umar, anasema ma kana liya alayya, anasema ma kana alayya thiyabun ghaira hadha alladhi albasuhu, sina nguo nyingine yoyote zaidi ya hii niloivaa. Hii nguo niloivaa hapa ndo nguo yangu nilionayo. Hivyo aqumu yauman thumma aghsilu, kuna siku moja mimi huwa ninaamka naifua hii nguo yangu, kisha ninaianika, wa antadhiru hatta tajif, alafu ninasubiria mpaka inakauka. Kwa hiyo nimesubiria imekauka, ni siku ya pili tena hiyo ndo huwa naivaa nikatoka kwenye jamii yangu. Kwa katika wiki moja mimi siku moja sitoki kwa sababu nafua, ndo nguo yangu hii unayoniona nayo nimevaa hapa. Kiongozi huyo wa umma ana nguo moja tu. Subhanallah. Umar ibn Khattab akasema sawa. Akauliza tena, Madha tashkuna minhu aidan, niambie ni jambo lingine la tatu mnamshtakia nalo lipi? Wakasema watu wake, tunalomshtakia lengine kwamba innahu la yajib fil layl, usiku tunamuita haitikii, tunakwenda Saidi toka ndani, tuna matatizo yetu, kuna watu wamehumiwa huku, kuna watu wanaanguka, Saidi toka ndani. Saidi hatoki usiku, hatuitikii. Sasa kiongozi gani huyu ambaye anajali watu mchana tu lakini usiku hana habari na mtu? Umar akamuuliza Said, kwa nini Said huitikii usiku? Wanakuita jamii yako. Madha taqulu fi hadha? Unasema nini? Said ibn Amir akasema, ya Umar, ewe Umar ibn al-Khattab, ya amir al-mu'minin, ewe amir al-mu'minina, laqad ja'altu al-layla li ajli Allah wa laqad ja'altu an-nahara li ajlihim. Usiku mimi nimeufanya kwa ajili yangu na Mola wangu, mchana wanitumia wanavyotaka, lakini usiku waniache na Mungu. Isiwe tu saa zote mimi niko na watu lakini sina muda na Mungu wangu. Kwa hiyo mimi nimeujalia usiku kwa ajili ya Mungu, mchana ndo kwa ajili ya wao. Umar ibn al-Khattab akasema sawa. Akawauliza tena, madha tashkuna minhu aidan, niambieni watu wa jamii ya Himsa, munamshtakia lipi lengine Said? Wakasema huyu bwana tukikaa naye katika vikao anaanguka, anapoteza fahamu, hatujui sababu gani, hatujui kimemkumba nini, hupoteza tu fahamu, sijui kwa nini. Umar anamuuliza, haya Saidi, sema kuhusu hili. Saidi anasema, ya Amir al-Mu'minin, lakad kuntu fi masra'i Khubayb ibn Adi, mimi nilishuhudia kifo cha ndugu yangu Khubayb ibn Adi. Niliposhuhudia lile tukio likawa linajitengeneza katika macho yangu nikilala, linajitengeneza katika uso wangu nikiwa niko macho hivi. Sasa kila nikiliona linanihumia katika nafsi yangu, moyo wangu hushtuka. Sasa mpaka nashtuka, kwa nini sikumsaidia yule ndugu yangu? Naona Mungu atakwenda kunihukumu siku ya Kiyama. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ile, leo mimi ndo ninaanguka katika kila vikao kwa kuogopa kwamba nikirudi kwa Mungu nitaulizwa kwa nini hukumnusuru ndugu yako wakati anadhulumiwa. Ndio naogopa na kushtuka kwa hilo, lakini sio kwamba linaniangusha jambo lingine kwamba nina maradhi au nina shida yoyote. Hakuna kitu chochote zaidi ya hiko. Umar ibn Khattab akainua mikono yake akasema, alhamdulillahi alladhi liman la yukhayiba dhanni bi, namshukuru yule ambaye hakuniekea dhana mbaya mimi kumhusu Said ibn Amir al-Jumahi. Said ibn Amir ni kiongozi mzuri, na akawaambia huyu hana shida yoyote, kuweni naye katika jamii zenu. Umar ibn Khattab akamwita Said akamwambia, Said, nasikia bado matatizo yanaendelea kwenye nyumba yako, nasikia bado huna fedha. Sasa nimekuja na hizi fedha, chukua, nenda kapeleke katika nyumba yako, tatua matatizo yako. Said ibn Amir akazichukua zile fedha akamwambia Umar, ya Umar, ma af'alu bihi, hizi pesa mimi nizifanyie nini? Ma kuntu ana muhtaj, mimi sikuwa na uhitaji wa fedha, niache tu na hii hali yangu, mimi nimeridhika na kipato changu. Laqad ishtaraitu al-akhirah, nimeshainunua akhira na nimeshaiuza mimi dunia. Kwa hiyo niache mimi nifanye kile kinachomridhi Mungu, sina haja ya fedha wala kutamania chochote katika maisha haya ya dunia. Akaondoka pale Said ibn Amir, zile pesa alilazimishwa kuzichukua na Umar. Said akaenda akazipeleka kwa mtu sahiba wake aliyekuwa fukara, akamwambia chukua hizi fedha, ishi nazo, mimi sina haja ya kuchukua chochote. Said anafika nyumbani kwake, fasakata, akaanguka, wa mata, akafa Said ibn Amir al-Jumahi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Jamii ikapokea msiba mzito kutoka kwa kiongozi wao, na Umar ibn al-Khattab alilia sana kwa kumpoteza kijana mzuri, kijana mwema, kijana mwenye uadilifu mkubwa katika uongozi wake, na hata hikam ambazo alizitumia katika uongozi na alizompa nazo Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Ndiyo sababu leo Said anasifiwa kuwa ni katika masahaba ambao ishtara ad-dunya wa baa al-akhira wa atharahu Rasulullah, aliuza dunia akainunua akhira, na huyu aliathiriwa sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Njoo pamoja na mimi katika kisa chengine cha sahaba mwingine. Atakuwa ni nani sahaba huyo mwenye mazuri kama aliyokuwa nayo Saidu ibn Amir al-Jumahi? Ungamana na mimi kuja kujua sahaba huyo mwenye neema zake hapa hapa Al Fatah TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.